Siku ya kwanza, siku ya pili kazaliwa, kaanza kushika TV, jua huyu mwizi. Usifocus naye sana. Unamuignore tu na maombi. Lakini sisi hatujaanza kushika TV. Na 90% ya wasanii wa Tanzania wote niwapongeze, ni juhudi zao wenyewe. Wamepambana wenyewe. Narudia hapo na naomba hapo mnisikilize vizuri. 90% ya wasanii wa filamu wa Tanzania ni juhudi zao wenyewe. Wamepambana wenyewe mpaka hapa walipofika. Lakini serikali ya Dr. Samia sasa inataka kusema mwisho wa kupambana mwenyewe. Kuna serikali ambayo mtashirikiana nayo tupambane wote pamoja. Kwa hiyo invest inayowekwa na Dr. Samia katika serikali yetu, lazima kwanza kila msanii apite kifua mbele akisema asante mama. Lakini vile vile juhudi zinazofanywa na Dr. Samia kwa nchi yetu kimaendeleo na kwenye kila sekta ni juhudi sio za kubeza, ni juhudi za kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa mama. Kazi ya mama ni kuhakikisha watoto wake wote, awe chizi, awe taila, awe nani, mama atabaki kuwa mama. Baba anaweza kukimbia mtoto muda wowote, mama ataweza kufa na mtoto wake muda wowote. Ndio anachokifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Anahakikisha kila sekta anaisimamia vilivyo, anaisimamia kwa weledi mkubwa ili aje aache alama hapo baadaye. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, asanteni sana, mmetuheshimisha sana, tena rasimu silitaji. Sasa ni muda wa tamthilia zetu, tuweke matangazo mule. Niwaombe wasanii wa Tanzania muwe hodari kwenye kufanya kazi, msio walalamishi. Pale panapotokea tatizo kaeni chini. Muwe hodari katika kuhakikisha kazi ni ajira, sanaa ni ajira kama alivyoiona Dr. Samia Suluhu Hassan. Sanaa ndio kila kitu. Sasa hivi, zamani walikuwa wanaheshimika sana waganga wa kienyeji, lakini sasa hivi huko tulipokwenda huwezi amini. Wakorea tulipojitokeza tuna bendera zetu za Tanzania, wanatupisha njia tupite. Maana yake nini? Maana yake cha kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kujenga mahusiano mazuri na nchi mbalimbali. Unapojenga mahusiano mazuri, sio unajenga unajiwekea wewe akiba, unatutangaza na sisi wananchi wako wa Tanzania ili tupite katika njia sahihi. Nimshukuru sana Rais. Lakini nimwambie Mheshimiwa Rais, sio wote watatupenda. Wengine watatubeza, hawana lolote, wameenda kutembea, wameenda nini. Hatuwezi kupendwa Watanzania, tuko milioni 64. Lazima milioni 2 au milioni 1 watuseme, milioni 55 watusifie. Kama tunasifiwa na milioni 55, Mheshimiwa Rais ana focus na watu milioni 55. Katika watoto 10 lazima utampata mtoto mmoja anawaza kuuza mali tu yeye. Yeye hataki kusoma, hataki chochote, kazaliwa tu mara kashika kibuyu, mara kashika.
Tulienda nao, kama wameielewa au kama hawajaielewa, basi ni kitu ambacho serikali yetu inatakiwa sasa ikiangalie kwa namna ya kipekee kupeleka wataalam kwenda kujifunza na kuweza kuimplement hapa Tanzania, kwa sababu skimu hii pamoja na kwamba Korea inatumia, lakini pia Uingereza wanatumia na Ufaransa pia wanatumia. Kwa hiyo unaona ni kitu kizuri ambacho kinaweza kuwa adapted kwenye industry yetu ya Tanzania. Muhimu collaboration. Tanzania tusijifungie tu ndani. Sisi kama Bongo Movie inabidi tulazimishe, yani kuna vitu lazima tufanye ili mambo yaende. Tukifanya collaboration na nchi zingine inaweza pia ikatuinua na kutoka hapa tulipo. Uzuri ni kwamba pengine tumeshaanzisha mahusiano mazuri na Korea Kusini, tunaweza kuona collaboration ya Tanzania na Korea itatupeleka sehemu fulani. Na uzuri ni kwamba sisi tunacho cha kujivunia. Tuna watu ambao wanaongea Kiswahili zaidi ya watu milioni 200. Kwa hiyo tayari tuna soko letu la kujivunia na kulipeleka kimataifa. Tuache mambo ya censorship na tujikite kwenye rating. Bodi ya filamu walikuwepo. Mambo ya kukagua filamu yanafanya wasanii ama watengeneza maudhui washindwe kutoka nje ya box. Wanaogopa kucreate vitu beyond their imagination. Wanaona nikicreate Bodi ya filamu wataenda watakagua, watasema hii sio sawa, hii toa, hii nini. Korea walikataa kabisa. Kwao hakuna mambo ya censorship, ila kuna rating na kuna taasisi kabisa inajikita tu kwa ajili ya kurate filamu. Filamu kama ni ya miaka 5, miaka 12, miaka 18 na kuendelea, ama restricted kwamba hii filamu hapana, imepita, yani haiwezi kuangalika na jamii, inakuwa rated R. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunatakiwa tuwekee mkazo watu wajiachie, wawe wabunifu. Mambo ya kwanza kusema leta tukague filamu, leta siutoa hiki, tunawanyima watu uhuru wa kuwa creative. Kwa hiyo kwa hayo na mengine wenzangu watakuja kuyaongea. Nimeona ni share na nyinyi na Watanzania wajue, waone, na wizara pengine wayaekee mkazo sana ili kukuza industry yetu. Mama ameshafanya lake na anaendelea kuyafanya, lakini sisi sasa ambao tunamsupport kutimiza lengo lake tunahitaji kuimplement hivi vitu na vingine vya ziada ili kuona tasnia yetu inakuwa. Shukran sana.